إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Tukiwa tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'an katika kitabu cha Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'an al-Karim, na bado tumo katika Suratul Baqara, na leo tunaingia katika tafsiri ya ukurasa wa 10 kuanzia aya 62 mpaka aya 69. Na bado ujumbe unawahusu sana Banu Israil, Mayahudi, ingawaje faida ya Qur'ani ni kwa umma wote kiujumla. Anasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, walladhina hadu, na Mayahudi. Na baadhi ya wanavyoni rahmatullahi alaihim wanasema wameitwa Yahud kwa sababu ya kule kusema kwao inna hudna ilaik. Inna hudna ilaik maanake hakika sisi tumerejea kwako ewe Mola wetu, tumetubia baada ya kosa la kuabudu ndama na makosa mengineyo, akasema inna hudna ilaik, kama ilivyo katika Suratul A'raf. Hudna inatokana na neno hada yahudu idha rajaa, mtu anaporejea. Kwa akaitwa hivyo alyahud kwa sababu ya neno lao hilo hudna ilaik. Na wengine wakasema wameitwa alyahud wakinasibishwa na Yahudha, naye ni mtoto mmojawapo kati ya watoto 12 wa Yaqub alayhi salatu wassalam. Walladhina hadu, na Mayahudi, wanasara, na Wakristo, wasabiin, na Masabai. Asabiin ni watu ambao nao wana msimamo fulani katika itikadi zao na ibada zao kama tutakavyokujaona. Man amana billahi wal yawmil akhir, yeyote kati ya hao atakayemwamini Allah na siku ya mwisho, wa amila saliha, na akatenda matendo mema, falahum ajruhum inda rabbihim, hao watapata ujira wao kwa Mola wao, wala khawfun alaihim, wala haitokuwa hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Inna man amana min hadhihi al-umma, hakika yeyote atakayeamini katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika man amana min al-umam al-madiyah qabla bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min yahud wa nasara wa sabi'ah wa hum ta'ifatun min atba'i ba'd al-anbiya. Hali kadhalika atakayeamini katika nyumati zilizopita, kila aliyeamini huko nyuma katika nyumati zilizopita nyuma kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla utume wa mtume, aliyeamini huko nyuma, iwe ni Mayahudi, wawe ni Wakristo, wawe ni Sabia. Na Sabia ni kikundi kati ya wafuasi wa baadhi ya mitume alayhi salatu wasalam. Na wengine wakawaelezea vingine kwamba ni watu ambao wanaabudu malaika, wengine wakasema wako katikati baina al-Yahudi wa Nasara kiimani. Alimradi hawa wanaitwa as-Sabiun. Na hawa nao pamoja na Mayahudi na Wakristo, kila atakayemwamini Allah azza wa jalla kisawasawa na akaja katika ile imani anayoitaka Allah kwa ukamilifu wa dini, hata ikiwa katika uko nyuma huko kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, kama kuna walioamini mitume wao huko nyuma wakaja katika imani anayoitaka Allah, basi kati ya hawa man tahaqqaqa fihim al-imanu billahi wa bil yawmil akhir falahum thawabuhum inda rabbihim, yeyote kwake yeye itakapopatikana iman kati ya hawa, kila ambaye itapatikana imani ya kumwamini Allah ndani ya moyo wake na kuiamini siku ya mwisho, na bila shaka dini yote kwa ujumla kaiamini, hawa watu watapata ujira wao mbele ya Mola wao. Iman ndiyo sababu ya kupata watu starehe za dunia na akhera na kufanikiwa duniani na akhera. Na si hayo tu, wala khawfun alaihim mimma yastaqbilunahu fil akhirah, wala haitokuwa hofu juu yao katika ile hali watakayoikabili huko akhera, huko mbele, huko maisha yao baada ya kufa, huko mbele hawatokuwa na hofu, watakuwa katika maisha ya furaha na mafanikio. Wala yahzanuna ala ma fatahum min ad-dunya, wala hawatahuzunika kwa sababu ya kile kilichowapotea katika dunia, kile walichokikosa, kitu ambacho kishawafutu, hawatohuzunika juu ya hilo. Kwa hiyo baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakabadilika wenye misimamo tofauti waliokuwa wakiwafuata mitume waliopita, wakaamua kusilimu. Sasa Sabiin wakasilimu, alyahud wa nasara na makundi yote ya kufru yakiamua kuingia kwenye iman baada ya mtume kuletwa Hapo watafanikiwa. Ama kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko zama zao walioamini mitume yao nao pia wamefanikiwa, ikiwa waliamini wakaushika Uislamu ipasavyo huko nyuma. Kwa hiyo ni taratibu ya Allah zama zote, iman na amali njema ndiyo sababu ya mafanikio ya walimwengu duniani, watafanikiwa kwa hilo na akhira watafanikiwa kwa hilo. Kisha Allah azza wa jalla anawakumbusha tena Banu Israil neema zake. Wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni enyi Bani Israil tulipochukua ile ahadi yenu nzito kabisa. Wa rafa'na fawqakum tur, na tukanyanyua juu yenu mlima wa Tur, huku tukikwambieni khudhu ma atainakum biquwwa, yachukueni ambayo tumekupeni kwa jitihada. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, na yakumbukeni yaliyomo ndani ya kile tulichokupeni katika maagizo yetu ndani ya Taurat, yakumbukeni vizuri ili muwe wacha Mungu muokoke na adhabu. Wadhkuru ma akhadhna alaykum min al-ahdi al-muakkadi min al-imani billahi wa rusulihi, kumbukeni enyi Mayahudi, msisahau neema ya Allah juu yenu, na kumbukeni hali kadhalika ahadi tuliyoichukua kwenu. Kumbukeni kile tulichochukua juu yenu ambacho ni ahadi iliyotiliwa mkazo. Ahadi ikiwa nzito imetiliwa mkazo inaitwa al-mithaq. Al-mithaq inatokana na neno awthaqa yuthiqu ithaqan, kitu kukifunga. Kwa ahadi iliyofungwa barabara kabisa. Fashuddul wathaq, manake kazeni kifungo chenu mtakapowapata makufara. Fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. Sasa al-ithaq ni kufunga. Kwa hiyo wanaambiwa kwamba ile ahadi nzito iliyofungwa ikatiliwa mkazo, ile imechukuliwa ahadi kubwa juu yenu, hii ikumbukeni, msisahau. Ahadi gani hiyo ambayo almuakkad? Na kila ahadi nzito iliyotiliwa mkazo inaitwa almithaq, ahadi ya kumwamini Allah na kuamini mitume wote akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho. Basi Mayahudi watatakiwa wamwamini mtume, na hali kadhalika Wakristo wana jukumu la kumwamini mtume huyu, wote walimwengu waingie kwenye Uislamu. Sasa Mayahudi kwao ndio imechukuliwa sasa hiyo ahadi, pia Wakristo kuamini mitume yote, manake na mtume mwisho wamwamini pia. Wasiseme Yahudi si wetu Musa tu, Muhammad ni kwa Waarabu. Ahadi haikwenda hivyo baina yao na muumba wao. Wala Wakristo wasiseme wetu ni Isa tu, Muhammad ni kwa ajili ya taifa la Kiarabu. Ahadi haikupita hivyo katika vitabu vya Taurati na Injili. Wakumbuke ahadi ya kumwamini Allah na mitume wote. Warafa'na aljabala fawqakum takhwifan lakum wa tahdhiran min tarki al'amali bil'ahd, na tukanyanyua mlima huo, mlima wa Tur, ukawa uko juu ya vichwa vyenu kwa ajili ya kukuhofisheni na kukuhadharisheni juu ya kuiacha kuitendea kazi ahadi ya kuamini mitume wote akiwemo kwanza zama zile za Musa alayhi salatu wassalam walitakiwa ichukue Taurati wakaitendee kazi, na wao wakaonyesha ukaidi Mayahudi. Allah ndo akanyanyua ule mlima juu yao, mlima ule kwa maana ya kwamba kama mtaichukua ahadi ya Taurati mtenda kuitendea kazi mtasalimika, kinyume na hivyo tutauangusha mlima juu ya vichwa vyenu. Mlima wa Tur ukawa uko juu ya vichwa vya Mayahudi. Allah azza wa jal aliung'oa akauweka juu ya vichwa vyao uko angani, na hiyo ni kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka jambo hashindwi na jambo lolote. Sasa kwa hofu ya kusagwa sagwa pale na mlima ule ikabidi wakubali, lakini ukaidi wao ulikuwa unawapeleka katika kukanusha na kuikataa Taurati. Amirina lakum biakhdhi ma anzalna alaykum min at-taurati bijiddin wa ijtihadin duna tahawunin wa kasal. Tuliweka mlima juu yenu hali ya kuwa tulikuwa tunakuamrisheni muchukue kile ambacho tumekiteremsha juu yenu katika Taurat. Taurat muichukue vizuri kwa jitihada kubwa, pasi na kuzembea wala uvivu. Na hivyo ndo anavyotutaka Allah hata sisi Waislamu katika Qur'an. Tusichukue Qur'ani kinchancha, maanake haya tunayachukua tunayatendea kazi tena kwa kiwango tukitakacho, mengine tunayaacha. Yahya aliambiwa nini? Khudhil kitaba biquwa. Na Mayahudi waliambiwa wachukue yaliyomo ndani ya Taurati na ahadi za mule na maamrisho ya Allah yachukue na makatazo ayaache kwa kuwa, kwa nguvu. Sasa ili tuwe na nguvu ya kutendea kazi amri za Allah na kuacha makatazo yake, itahitajika quwwatul iman, nguvu za imani. Kwa hiyo iman ya kutuwezesha kupokea maagizo ya Allah kwa jitihada, imani hiyo ni lazima kila mtu aitafute. Leo Waislamu wamekuwa dhaifu katika kuyachukua mafunzo ya dini yao, mafunzo ya Qur'ani na ahadithi. Hatujaichukua Qur'ani biquwa, ndio maana tutapata mitihani katika dunia hii tofauti. Kwa hiyo agizo la Allah, Allah anataka watu wachukue amri zake kwa nguvu kabisa, kwa ijtihad.
Quwwa hapa inakusudiwa jiddun wa ijtihad, wasifanye kiuvivu uvivu. Ibada na maagizo ya Allah yachukuliwe ipasavyo. Wahfadhu ma fihi watadabbaruhu la'allakum bifi'li dhalika tattaquna adhab Allah ta'ala, na hifadhini vizuri yaliyomo ndani ya Taurati enyi Mayahudi, tena muyazingatie, ili kwa kutenda hicho nyinyi huenda kwa kufanya hayo mukaweza kuokoka na kujilinda na adhabu ya Allah. Ndio tukasema haya yote ni mafunzo kwetu Waislamu pia, tukiyatendea kazi yaliyomo ndani ya Qur'an bijiddin wa ijtihad, itakuwa sababu ya kuokoka na adhabu ya Allah. Vinginevyo watu wakiichukua kwa uvivu, kwa kuzembea, wakiacha yale wakayachukua, itakuwa sababu ya mabalaa pia. Na kama walivyokuwa Mayahudi wameambiwa wadhkuru ma fihi, kumbukeni, basi wake wa Mtume pia waliambiwa hayo, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, kumbukeni vyema enyi wake wa Mtume kisomwacho katika majumba yenu katika ayatullah na hikma. Kwa maana hiyo, kumbe majumba yaimarishwe kwa kukumbushana, kusomeana maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndo imani itapatikana na itakuwa wepesi watu kuyatendea kazi maagizo ya Allah, vinginevyo watu watasahau. Ndio maana leo walimwengu wamekuwa mbali na Uislamu wao, wakaishi kinyume katika biashara na mauzo, kinyume katika maisha ya ndoa, kwa sababu hayajachukuliwa ipasavyo yaliyomo ndani ya Qur'an na Sunna, kwa sababu yamesahauliwa, hayasomwi. Kwa ni agizo la Allah kwa Mayahudi na pia wake wa Mtume wanaambiwa, kumbe Waislamu sote tatakiwa tusomeane maneno ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kwa tadabbur na kwa kuyahifadhi na kuyatia katika matendo yetu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, thumma tawallaitum min ba'di dhalik, kisha mukaikengeuka ahadi hiyo nzito iliyochukuliwa baada hayo yote. Falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin, lau kama sio fadhila ya Allah juu yenu na lau kama si rehma zake, basi nyinyi mungekuwa miongoni mwa waliokula hasara. Baada ya yote hayo ahadi mmeiacha, mpaka mlima umewekwa juu ya vichwa vyenu. Katika Mukhtasar imekuja fama kana minkum illa an a'radtum wa asaytum ba'da akhdhi al-ahdi al-muakkadi alaykum, basi hakuna lilopatikanwa kutoka kwenu enyi Mayahudi nyinyi ila kilichopatikanwa ni kukengeuka na kuasi baada ya kuchukuliwa ahadi hiyo iliyotiliwa mkazo juu yenu. Mafunzo ya Taurati mkayatupilia mbali, kwa sababu sasa mko kwenye usalama. Pale mlima uliopokuwa juu ya vichwa vyenu mliyapokea. Walaula fadlullahi alaykum bitajawuzi ankum wa rahmatuhu biqabuli taubatikum lakuntum min alkhasirin bisababi dhalika al'iradi wal'isyan, lau kama si fadhila za Allah juu yenu kwa kukusameheni, atajawuz kukusameheni, yani baada hapo tena Allah akawasamehe. Maana kila mara wanaingia makosani, wanaleta tauba, wanasamehewa, wanaingia tena makosani, ni kawaida yao kuendelea kuasi. Na lau kama si rehma zake kuikubali toba yenu, nyinyi mungekuwa miongoni mwa waliokula hasara kwa sababu ya huko kukengeuka kwenu na uasi wenu. Mungekuwa mshamalizwa bila kupewa fursa ya toba, mkienda katika jahannam ya milele. Duniani maangamizi na akhira adhab na maangamizi. Lakini ni fadhila tu ya Allah na rehma yake juu yenu. Hata sisi Waislamu tunakosea mara ngapi, lakini Allah anatusamehe, anatupururia, anatupa fursa, unaleta toba, halafu inakuuma dhambi yako kule nyuma. Je, ingechukuliwa roho wakati mtu ametenda dhambi? Wallahi, fadhila za Allah na rehma zake kubwa juu yetu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, walaqad alimtum alladhina a'tadaw minkum fi sabt, na kwa yaqini kabisa nyinyi mumejua wale ambao walivuka mipaka miongoni mwenu katika suala la Jumamosi, wakaivunjia heshima, wakaasi. Faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, tukawaambia kuweni nyani wadhalilifu. Neno khasiin limefasiriwa kwa maana maturudin, nyani, tena mmefukuzwa mbali kabisa, mmewekwa mbali kabisa. Imefasiriwa pia adhilla, nyani, halafu ni wadhalilifu. Kwa kwanza wakageuzwa manyani, halafu wakawa ni wadhalilifu kwa sababu ya kuivunjia heshima Jumamosi, kuikiuka amri ya Allah juu ya kwamba Jumamosi wao wanatakiwa wasifanyaje, wasivue. Walaqad alimtum khabara aslafikum ilman la labsa fihi, kwa yaqini kabisa nyinyi mumejua kabisa habari ya wale waliopita kati yenu, Mayahudi wazee wenu. Haya wanaambiwa Mayahudi wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya habari iliyotendwa iliyofanyika huko nyuma huko kabla Mtume kupewa utume, bali kabla kuja duniani. Huko nyuma mababu zao Mayahudi walivuka mipaka ya Allah azza wa jalla, wakaasi kuhusiana na Jumamosi.
Sasa Mayahudi wa zama za Mtume na wajao mpaka kiyama wanakumbushwa jambo hili lililotokezea huko nyuma, ili iwe ni ibra na mazingatio. Nyinyi mumejua hilo jambo ilman la labsa fihi, elimu ambayo haina utata ndani yake, haina utata. Na chenye kutilia mkazo kwamba elimu hii haina utata, hilo neno laqad ambalo linatilia mkazo na uhakika wa maelezo yatayotolewa mbele. Hakika kwa yakini mmelijua hilo jambo, na yakini siku zote inakuwa haina labs. Ikiwa laqad inaonyesha yakini, basi yakini inakuwa haina labs, haina shaka. Habari ya wale waliopita kabla yenu haifichiki, wala hamuna shaka nayo, muna hakika nayo hiyo habari. Haithu utadau bisaidi yawma as-sabti alladhi hurrima alayhim as-saidu fihi, kwani wao waliasi wakavuka mipaka kwa kuvua siku ya Jumamosi, siku ambayo wao waliharamishiwa kuvua ndani yake. Wakavua samaki siku ya Jumamosi ambapo waliharamishiwa wasilifanye hilo jambo. Fahtalu ala dhalika binasbi shibaki qabla yaumi sabt wastikhrajiha yawm al-ahad, wakafanya hila. Fahtalu, wakafanya hila na mbinu na ujanja, ujanja wa haram. Wakafanya ujanja juu ya jambo hilo kwa kuweka nyavu zao. Ashibak ni wingi wa neno shabaka. Wakategesha nyavu zao kabla siku ya Jumamosi, wakaziweka pale, halafu kwenda kuzitoa siku ya Jumapili. Ikawa kabla ya Jumamosi wanaweka nyavu, Jumapili wanaenda kuzitoa, zimejaa samaki. Sasa samaki wameingia siku ya Jumamosi, lakini wao hawajakuwepo baharini siku ya Jumamosi, kwa hiyo itakuwa hawajavua, wakijidanganya kwa mbinu hii. Na Allah aliwatahini Jumamosi ndo samaki juu juu wamejaa tele, wakaona vipi neema kama hii tupite sisi? Kumbe ni nakama kuiasi amri ya Allah azza wa jalla. Wakenda wakategesha nyavu zao kabla ya Jumamosi, wakenda wakizitoa katika maji siku ya Jumapili. Faja'ala Allahu haula'i almutahayilina qiradatan manbudhina uqubatan lahum ala tahayulihim, basi Allah azza wa jalla akawafanya hawa waliofanya ujanja hawa, akawageuza manyani yaliyotupiliwa mbali huko. Maana yake wamefukuzwa kwenye rehma za Allah azza wa jalla, manyani yaliyotupiliwa mbali, ili iwe ni adhabu kwao kwa sababu ya hiyo mbinu yao na ujanja wao. Ujanja katika kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ilipelekea wageuzwe nyani, na hii ni kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah akilitaka jambo lolote, si vinginevyo. Allah akilitaka jambo husema kuwa linakuwa. Kaamrisha wageuke nyani pale pale, wakawa nyani. Kunu qiradatan khasiin. Ikunu ndio inatukumbusha kule kun fayakun, kuwa iwe kitu fulani, basi kinakuwa pale pale anavyotaka Allah. Sasa ile kun fayakun miongoni mwa mifano yake ndio ikunu hii hapa, kunu qiradatan khasiin, kuweni nyani muliotupiliwa mbali huko, muliofukuzwa, mliodhalilika. Udhalilifu wa hali ya juu mwanadamu anapojaribu kutaka kuivunja amri ya Allah, na hasa ikiwa uvunjaji wenyewe umeambatana na hila, mbinu na ujanja. Sasa wanataka kumdanganya Allah azza wa jalla. Haya ndio aliwakuta. Allah tuhifadhi na sisi Waislamu, atujalie tuwe tumepata ibra katika hayo, tusije tukaingia katika hili balaa lilowakuta wenzetu. Faja'alnaha nakalan lima baina yadayha wama khalfaha wa mau'izatan lilmuttaqin, tukafanya mji huo uwe ni ibra ya ile miji iliyokuwa karibu nayo na ile miji itakuja imarishwa baadaye, watakaokuja watu baada ya hapo, na tukayafanya hayo iwe ni mauidha kwa wacha Mungu. Faja'alna hadhihi alqaryata almu'tadiyata ibratan lima jawaraha min alqura, tukaufanya mji huu uloasi ambao ukiitwa Ilat. Mji wa Ilat ni mji ambao wakazi wake ndio wamefanya kitendo hichi. Mayahudi wa eneo hilo ndio ambao wamefanya kitendo hicho. Mji huo uliovuka mipaka tukaufanya uwe ni ibra kwa wale wote, kwa yale maeneo ambayo yako jirani, ile miji ambayo imekaa ina ujirani nao mji huo wa Ilat, wale miji ya jirani, wale wanaoishi katika miji ya jirani wapate ibra, wale wajue nini kimewafuka wenzi wao, washageuzwa nyani. Hii alqarya ni neno muannath kwa sababu lina taa marbuta mwisho, kwa sababu dhamiri imekuja muannath, faja'alnaha, kwa dhamiru muannath itarejea katika maad muannath. Maadu dhamir ndio ile neno qarya. Tukafanya mji huo uliovuka mipaka iwe ni ibratan, ni mazingatio, limajawaraha min alqura, kwa sababu Ni mazingatio kwa miji iliyo jirani na mji, watu wachukue ibra na mazingatio. Wa ibratan liman yati ba'daha, na ili iwe ni mazingatio kwa wale watakaokuja baada ya wale walioishi katika mji huo wakaadhibiwa. Hata la ya'mala bi'amaliha fayastahiqa uqubataha, ili hao wengine wasije wakafanya yale ambayo wameyafanya watu wa mji wa Ilat, nao hao wengine wakaja wakastahiki adhabu kama hiyo iliyowakuta wenzi wao. Adhabu ya kugeuzwa maumbile ni adhabu mbaya sana duniani, udhalilifu, na akhira balaa kubwa kabisa. Kwa hiyo walimwengu wote usalama wao wamnyenyekee Allah, wafate amri zake, wawache makatazo. Waja'alnaha tadhkiratan lilmuttaqina alladhina yakhafuna iqaba Allahi wa intiqamahu mimman yata'adda hududah, tukaufanya mji huo uwe ni makumbusho, ukumbusho kabisa. Tumeufanya mji huo uwe ni ukumbusho kwa wacha Mungu wote wale ambao wanaiogopa adhabu ya Allah na namna Allah anapolipa kisasi dhidi ya wale walioivuka mipaka yake. Tukataka iwe hivyo, ni ukumbusho. Kwa hiyo wacha Mungu wanaposoma habari kama hizi wanaogopa. Hata mtu inapotaka kumjia kuivunja amri ya Allah au ya Mtume, ima kwenye mauzo au biashara, au akataka kuita riba kwa jina jengine, anaona hili linamkasirisha Allah, kwa sababu kukiuka mipaka ya Allah ni dhambi. Lakini pamoja na dhambi hiyo ikaongezwa na dhambi ya ujanja. Kwa maana hiyo hapo ushamtuhumu Allah kwamba kama hajui mambo ambayo tumemvunga vunga. Ni aljahlu billah, kujingikiwa na Allah azza wa jalla. Mtu hajamjua Allah sifa yake ya ujuzi wa kila kitu na kwamba hadanganyiki. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni Musa aliposema kuambia kaumu yake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Allah anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa, wakasema unatufanyia mzaha. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, akasema mimi nataka ulinzi kwa Allah nisiwe katika wajinga. Wadhkuru min khabari aslafikum ma jara bainahum wa baina Musa alayhi salam, kumbukeni katika habari ya wahenga wenu waliopita nyuma, enyi Mayahudi, hao babu zenu, kumbukeni kile kilichojiri kikatokezea baina yao na Musa alayhi salam. Haithu akhbarahum bi amri llahi lahum an yadhbahu baqaratan min albaqar, ambapo Musa aliwapa habari hao huko nyuma Mayahudi walikuwa zama zake, aliwaambia amri ya Allah juu yao kwamba wao Allah anawaamrisha wachinje ng'ombe mmoja kati ya ng'ombe, wamtafute ng'ombe mmoja wamchinje. Wakishamchinja watajua habari ya huyo aliyeuliwa, maana kuna mtu kauliwa na inaelezwa kwamba alomuua ni mtoto wa ndugu yake na hakuna mrithi zaidi yake yeye huyo. Akaona bwana ammi anchelewa kufa, sasa bora nimalize nimwahi kumuua ili nipate urithi mie. Akaua, alafu akaenda akamtupa katika eneo jingine nje ya mlango wa mmoja, yani mmoja kati ya wakazi wa eneo hilo. Sasa ikawa kelele basi, watu wanakaribia kupigana, muuaji ni nani? Wakaja kwa Musa alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla akaileta amri hii kuja kubaini. Sasa watakabainishiwe muuaji ni nani. Amri katoka wachinje ng'ombe. Fabadalan min almusara'ati qalu muta'annitin, badala ya kukimbilia kuitenda amri ya Allah, na asli ya amri kutoka kwa Allah ikija au Mtume sala salam ikimbiliwe, watu wasichelewe. Badala ya kukimbilia amri wakasema hali ya kuwa wanafanya taannut, na taannut ni kutaka kumtia mtu kwenye mashaka, kumtaka mtu ateleze, au unamuuliza mtu jambo ili umtie katika mashaka na utata. Kwa hiyo wanataka kutia utata katika mambo, wakasema atajaluna mawdi'an lilistihza, unatufanya sisi ni mahala pa kufanya istihzai kwetu sie, yani sisi wa kufanyiwa istihzai, unatufanyia istihzai we Musa. Tuhuma nyingine hiyo. Baada ya taannut wanamdhania Musa jambo baya kabisa la istihza. Istihza, mambo ya kufanya mzaha, si tabia ya uwerevu. Sikwambii istihza kwenye dini. Ndio maana Musa akasema, faqala Musa a'udhu billahi an akuna min alladhina yakdhibuna ala Allah wa yastahzi'una binnas, mimi nataka ulinzi kwa Allah nisiwe miongoni mwa wale ambao wanamzushia Allah uongo na wanawafanyia istihzai watu. Nataka Allah nilinde na jambo hilo. Tena jambo hilo likatajwa kwa sifa ya jahala. Namuomba Allah nilinde na kuwa miongoni mwa nani? Jahili. Ni kitendo cha ujinga kabisa kufanya mambo ya istihza. Istihza sio sifa ya umini. Kwa maskhara maskhara na istihza tupunguze katika maisha yetu ya kila siku. Kitendo ambacho Musa akatumia neno a'udhu, nataka ulinzi kwa Allah, ni jambo baya sana.
Na mara nyingi kejeli, istihzaa zinaishia kubaya, na istihzaa kwenye dini mbaya zaidi. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, wakasema tuombee kwa Mola wako tubainishie ni ng'ombe gani huyo. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la farid, akasema yeye Allah anasema hakika huyo ng'ombe asiwe farid, ng'ombe mzee, wala bikr, wala asiwe mchanga, awanun baina dhalik, awe katikati baina ya hali hizo mbili. Fafa'alu ma tu'marun, basi fanyeni hivyo ambavyo mumeamrishwa. Qalu li Musa, walisema kumwambia Musa, ud'u lana rabbaka hatta yubayyina lana sifata albaqara allati amarna bidhabhiha, hebu tuombee kwa Mola wetu, Mola wako mlezi atubainishie sifa ya huyo ng'ombe ambaye yeye ametuamrisha kumchinja. Faqala lahum, akawaambia, inna Allaha yaqul, hakika Allah anasema, innaha baqaratun laysat kabirata sinni wala saghira, hakika huyo ni ng'ombe ambaye si mtu mzima, si mwenye umri mkubwa wala asiwe mdogo, walakin wasata baina dhalik, lakini katikati baina hali mbili hizo. Fabadiru bimtithali amri rabbikum, basi kimbilieni kutekeleza amri ya Mola wenu. Hiyo ndio tafsiri ya neno fafa'alu ma tu'marun. Hii fafa'alu ma tu'marun si kwamba wanaambiwa fanyeni tu, yani kimbilieni kufanya hilo jambo tena msiulize ulize tena, kwa sababu hiyo amri ishatolewa huko nyuma ati aliposema Allah ana kuamrisheni mchinje ng'ombe. Sasa hapa wanaambiwa basi fanyeni tena msiulize ulize tena. Lau wangekuwa wana akili kwenye ibara hii fafa'alu ma tu'marun, wasingetaka tena kujitia mashaka na utata kwamba tushaambiwa fanyeni basi tena. Wakasema tena qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Kwa hiyo fafa'alu ma tu'marun maana yake nini? Wahini kutekeleza amri ya Mola wenu. Wakasema qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, wakasema tuombee kwa Mola wako atubainishie rangi yake ni ipi. Qal, akasema Musa, innahu yaqulu innaha baqaratun safra, hakika Allah anasema huyo ni ng'ombe wa manjano, faqi'u launuha, tena imekoza rangi yake, tasuru nadhirin, anafurahisha watazamaji. Huyo ng'ombe huyo anawafurahisha watazamaji, yani mtu atakayemtazama ng'ombe huyo awe anavutiwa naye. Fastamarru fi jidalihim wa ta'annutihim qailina li Musa alayhi salam, wakaendelea katika mjadala wao na kule kutaka kutia utata na uzito katika masuala yao, hali ya kuwa wanamwambia Musa, ud'u rabbaka hatta yubayyina lana ma launuha, tuombee kwa Mola wako tuulizie ili atubainishie rangi yake ni ipi. Faqala lahum Musa inna Allaha yaqul innaha baqaratun safra shadidatu sufra, hakika Allah anasema huyo ni ng'ombe rangi ya njano, tena unjano wake huo umekoza kabisa. Tuujibu kulla man yanzuru ilaiha, anamvutia na kumfurahisha kila anayemwangalia. Ni ng'ombe anayevutia kwelikweli, anavutia, anafurahisha anayemwangalia, anapenda mwangalie tu, hachoki kumtazama. Ng'ombe awe ana sifa hiyo, subhanallah. Wakauliza na kila wakiuliza wakawa wanafanyiwa uzito kama ambavyo wao walijitakia uzito. Sasa katika faida za aya hizi, min fawaidi alayat, ya kwanza alhukmu almadhkuru fi alayati alula, hukmu iliyotajwa katika aya ya mwanzo, lima qabla bi'thati nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ya ile hali ambayo ilipatikanwa kabla mtume kupewa utume. Hukumu gani? Ile ya kusemwa walioamini huko nyuma huko na Mayahudi na Wakristo, mpaka ikaja ikasema walioamini kati yao kumwamini Allah na siku ya mwisho akatenda mema watapata ujira wao. Hiyo ni kwa wale walioamini huko nyuma kabla mtume kupewa utume. Wa amma ba'da bi'thatihi fa inna ad-din al-mardiyya 'inda Allah huwa al-islam la yuqbalu ghayruhu. Na ama baada mtume kuletwa, basi dini inayoridhiwa mbele ya Allah ni Uislamu, haikubaliwi dini nyingine zaidi ya Uislamu. Kwa hiyo baada mtume kuletwa tena hapo Yahudi si akibakia kwenye Uyahudi kasalimika. Zama zile Mayahudi za Musa wakamkubali wakamfata wakafanya imani na amal au janna. Zama zile walomfuata Isa, kwa mfano ashabul kahfi wale, sasa wale wamefanikiwa. Lakini baada ya kuletwa mtume, halafu mtu akawa haitaki Qur'an wala mafunzo ya mtume, kainang'ania Injili, huyu ata sio alokusudiwa kwenye aya hii. Kama qala ta'ala, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yeyote atakayetaka dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu haitokubaliwa kutoka kwake. Hiyo ni suratu Ali Imran aya 85. Na hii ni faida kwa Wakristo, kwa sababu Wakristo mara nyingi wakiitwa kwenye Uislamu, wakiambiwa njoni katika imani, basi kwa sababu ni laini, wanajibu maneno laini mazuri, hawakwambii wewe Muislamu umepotoka, na anakwambia bwana, wewe Muislamu unaabudu unafanya ibada msikitini, Lakini pia sisi tumemwamini Mungu mmoja na tunafanya ibada hii. Kwa wale waasi, wazinifu, wasiotaka dini, wakorofi wale, anahisi kama kwamba yeye pale alipokaa kaka ndipo pia. Kwa anakuonyesha wewe uko salama na mimi niko salama, ili usimuendelezee tena mazungumzo. Kumbe mambo hayako hivyo. Baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote wamfuate Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waifuate Qur'ani, waamini, wafike kwa Allah salama. Vinginevyo akifa na Ukristo wake, hata kama habanduki kanisani, mbele huko atakuwa kenda na maji. Faida ya pili, qad yuajjilu Allahu al-uqubata ala ba'd al-ma'asi fi ad-dunya qabla al-akhirah. Allah anaweza akapatiliza kwa haraka, anaweza akaiharakiza adhabu kwa baadhi ya maasi duniani kabla ya akhira. Baadhi ya maasi huwa analeta adhabu duniani hapa hapa, kama hao walivyogeuzwa nyani, alafu mbele kuna adhabu nyingine. Kwa hiyo yako baadhi ya maasi yanasababisha adhabu ije haraka. Litakuna tadhkiratan yatta'idhu biha an-nasu fayahdharu mukhalafata amri Allahi ta'ala, ili iwe ni ukumbusho watu waweze kuwaidhika, waweze kuhadhari kuikengeuka na kuikhalifu amri ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kumbe kuletwa adhabu haraka kwa watu fulani ni faida ya wengine, faida ya nani? Ya wengine iweze kuwazuia. Ndio maana neno nakalan likafasiriwa ni ibra. Tumewafanya watu wa mji ule we ni nani? Nakalan, ibra. Na kwa tafsiri nyingine nakalan, adhabu izuiayo. Kila adhabu inayozuia wengine wasifanye kama vile, hiyo ndio itaitwa nakal. Si kila aina ya adhabu inaitwa nakal, lakini aladhabu almani, adhabu inayomzuia mwingine asifanye kosa kama lile, ile ndio inaitwa nakal. Wanasema inatokana na anniklu, na anniklu ni pingu inayokuzuia usifanye haraka, au ule ujamu anaotiwa mnyama mdomoni ili asifanye, asiweze kula, inaitwa niklu. Inna ladaina ankalan, ankal ni jamu ya nikl, sisi tuna mapingu, kwa mapingu ya kumzuia mtu asifanye haraka. Kwa vile faida ya pingu ni kizuizi, basi na adhabu itakayokuwa kizuizi kazuia wengine wasifanye kosa kama lile, huitwa nakali hiyo. Halafu pia faida katika aya hizi, anna man dayaqa ala nafsihi wa shaddada alaiha, atakayeifanyia dhiki nafsi yake, atakayeifanyia dhiki nafsi yake na akaifanyia tashdid fima warada muwassa'an fi sharia, katika kile kitu ambacho kimekuja kwa uwasaa kwenye sheria. Sheria imekupa nafasi ya wasaa, wewe ukaifanyia tashdidi nafsi, qad yuaqabu bitashdidi alayhi, huyo anaweza akaadhibiwa kwa kufanyiwa tashdidi na yeye vile vile. Kama alivyotia uzito, basi na yeye Allah anamwadhibu kwa vile vile, anamtilia uzito. Walipo.